Burning fire. I call the glory.
Nyakati za mwisho zimewadia, mambo ni mazito, dunia imekuwa sio dunia tena, kwa sababu mambo yamebanduliwa. Mtazamaji, mtazamaji, msikizaji, katika TV hii ya OYBN Breaking News, karibu sana.
Countries.
Tunayo kujiri nayo ni ya kukupa ufahamu ya kwamba kipindi kilichotabiriwa katika nyakati za mwisho kimezidi. Sasa tusingoje nyakati tena, kwa sababu ndizo hizi. Kipindi amani haitapatikana kote, kwa sababu dunia itakuwa imefurika madanganyifu. Nataka unipe sikio na mtazamo wa jicho uweze kuwatambua wa kweli na wa uongo. Kwanza utazame video hiyo.
Volando, por supuesto agarrado de una grúa, ¿verdad? Para que no caiga.
Hiyo video inasema kasisi anapitia angani,
Imitando la llegada de Jesús a la tierra. ¿Qué tal? De veras que los protestantes sí son ocurrentes, ¿verdad? Ya es
Nyakati za mwisho mambo yatakuwa tofauti kabisa. Tazama hiyo.
Oh my God. I want to hear this. Man.
Macho yako, naomba tu unipe macho tu, na kwa sababu ukweli wengi hupingana nao, ukweli uliondolewa, uongo ukakaribishwa. Kituo ni chako OYBN Breaking News. Najiomba kwa dakika moja, a like, a comment, a share, subscribe. Najiomba kwako subscribe. Chukuana nami tukaweze kuelimishana, siyo masingizio, siyo maoneo, maana wengi husema fulana kaonewa. Ukweli dunia imeukataa. Sikiza video hiyo.
Kishirikina nafikiri wengi wanaijua ni Freemason, na Freemason iko na viwango tofauti tofauti. Ni chama ambacho wanatumia njia ya damu ili labda kutafuta fedha ama labda kutafuta umaarufu ama kwa njia yote ile ambayo wewe mwenyewe utataka, ama labda nguvu za giza kama unataka. Maana hata wakati nilikuwa hapo niliona mpaka mapasta walikuwa pale ambao walikuwa wanakuja pale kutafuta nguvu za giza na kuzitumia kwenye makanisa na pia wasanii, na ni jambo la kushangaza mpaka wanasiasa wako pale.
Taarifa hiyo kwa kina, ujue mahali ulimwengu umefikia. Dunia imekuwa sio dunia tena. Awali tulikuwa tuna uoga na hofu za kufanya mambo mengine, lakini tumeondolewa hofu na uoga, tukafuata ushirikina unaotokana na magic. Ndio sababu dunia imelemewa na mambo yake.
Pastors in these churches are fake, and they even go as far as performing
Najiomba usubscribe, najiomba usubscribe na video hii uweze kushare na wale wote unaweza. Ni wakati wa kufungua na macho pasipo vigezo au kuoneana, nyakati za kuhurumiana. Ni kipindi kizito hiki watu kutambua kinachowajiri, lakini OYBN Breaking News inazidi kukuletea moja kwa moja, mmoja ama wawili wajue ukweli wa maneno. Ni kipindi kinachotumika miungu inayojulikana mbali.
Fake miracles in order to attract and retain more members to their church. So in this video, we will be going through some of the shocking miracles some African pastors and prophets have performed over the years. Please note that I am not in any way saying that these pastors that perform these miracles are fake. All I'm saying is the miracles performed by them were really shocking. Before we proceed, if you know you are really enjoying this video and this is your first time here, please do well to support us by liking this video, subscribing to this channel so that you won't. Sanyangore. Pastor Sanyangore is a Zimbabwean pastor of Victory World International Ministry. He has been
Oh, I should ask her who is Sibo. Sibo.
Yamabvisire pana tine skero pana. Check your waist. Let's hear from her.
Watu wetu, dunia imekuwa nzito. Kituo ni chako OYBN. Tutawajuaje watumishi wa kweli na wa uongo? Judges chapter 2 verse 13. Ukipenda Waamuzi. Waamuzi 2:13. Wakamwacha Bwana wakatumikia Baali na Masitorethi. Wakamwacha Bwana wakatumia Baali na Masitorethi. Nataka usikize kwa kina,
Hawa
siwe mwepesi wa kupinga au kukataa. Sikiza na uchunguze, usikahemuke kwa sababu ya kutetea uongo. Wewe moyoni mwako sio muongo, lakini ndugu yako au dada yako asikuingiza kwa uongo wake. Sema ukweli wako kwa moyo, lakini wa mwenzio. Hizi ni nyakati za mwisho.
ni merchandisers, hawa ni watu ambao wako kwa biashara. Na if you are a serious Christian who want to make heaven, there are people should not even tune your ears to listen to. One of them is Tim Mwangi. Hawa ni watumishi ambao wanabebwa na upepo hivi. I'm quite disturbed by Harrison Ng'ang'a. Very disturbed. How we thought that these are men that could stand for a purpose.
Kenya Christians are in shock after this man of God purporting to be a prophet declaring that Archbishop Harrison Ng'ang'a, Pastor T, Apostle John Kimani, Bishop Mark Kariuki, Arthur Kitonga, and many more men of God that you know they are not true men of God. Their ways are to build their own kingdom.
One, mjichunge sana na someone called Tim. He's called Tim who? Tim Mwangi. Tim Mwangi is like a harlot. He is dancing kidogo, abaruka amekunywa chai na Ruto huko na wachungaji wa Ruto. Then is mandazi imesha na chai. Amerudi barabarani huko anasema, "Hey, Ruto will die." Tim Mwangi is a fake. Hawa ni merchandisers, hawa ni watu ambao wako kwa biashara. Now if you are a serious Christian who want to make heaven, there are people should not even tune your ears to listen to. One of them is Tim Mwangi. Hawa ni watumishi ambao wanabebwa na upepo hivi. Wanabebwa na upepo, nenda hivyo. Forget about him. Those are noise makers. Na hawana mafuta ya Mungu. They don't have the anointing of God. Those are jokers and players.
Nataka ujitazamie na ujisikizie, usikawe mwepesi wa kulaghaiwa. Neno uongo, andiko lasema ujitenge nalo. Machibuko yanatokea kila kunakokucha.
Uongo umetumika badala ya ukweli. Judges chapter 3 verse 7. Waamuzi 3:7. Wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakamsahau Bwana Mungu wao, nao wakatumikia Baali na Masitorethi, wakatumikia Baali na Masitorethi. Ni ulimwengu umefurika ufalme wa giza. Naona mambo yamezidi kuchemuka kila kunakokucha, maana kuna Masonic na kuna magic. Hizi vitu mbili tangia zilitumika, magic na Masonic. Mambari ndiyo magic, Mastorethi ndiyo tunajua vizuri inaitwa Masonic. Ni kipindi kizima. Mpaka wa mama hawakuachwa nyuma. Nataka uone hawakusazwa nyuma. Angalia kuswap, inaitwa swapping. Mpaka wa mama wana swap wazee, kwa sababu ni kitu cha kuigwa. Ukiwa na mambari unaweza fanya jambo lolote. Yaani neno bari ni miungu inayofanya vile wewe unavyotaka. Kumbuka, Mungu tunayemjua hawezi fanya unavyotaka, bali yeye hufanya analolitaka. Lakini mambari yanafanya unavyotaka. Kama ni kuswap, unaswap mtu huyo na unafanya vile unavyotaka. Angalia, ni mwana mama lakini anaswap kupitia mguu huyo mzee, anamgaragaraza na unaangalia vile anakanyanga. Uniambie, Roho wa Mungu hakuangi na kiburi kiwango kile. Angalia, hata hatumiki, kazi yake ni kukula na kukunywa na kuja kuleta sinema kwenye madhabahu. Sitakomea hapo, bado nitakuletea sangwe, nderemo, vigeregere vya kupubauza. Wanasema dhoruba hiyo ni dhoruba ya Mungu. Nataka uitizame. Ni dhoruba wanasema ni ya Mungu, lakini hiyo sio dhoruba ya Mungu. Wakati watu wanatumia magic, magic inakuletea sawa na kile unachokitaka, na kwa hivyo yeye anajidai. Dunia kuchafuka imechafuka muno. Nataka usikize nikienda kuhitimiza.
Giza kama unataka, maana kama hivyo.
Najiomba a like, a comment and share, subscribe. Kituo ni chako UYBN Breaking News. Sitakoma kukuletea machibuko. Ulimwengu umeharibika zaidi. Wakunaswa ni nani? Masonic yanalenga nani? Ni kwako ujue kuna miungu, masitorethi na mabari. Masonic iko na magic iko.
Na wale ambao walianza kufuatilia maisha yangu miaka 3 iliyopita.
Tukutane next video. Sikiza kwa makini, subscribe. Tukutane the next video.
Toka nijisalimishe rasmi kwenye kanisa la Pastor Ezekiel. Nafikiri hao wananijua kama mtoto wa kiroho, of which ndio ukweli.
Huh?
Sketi yangu yanga ichibata pandauya, but pamanamata ndikadonha apa. Pandamuka ndaona sketi yangu izvino haisina kubata. Haisina.